Idara ya polisi katika jimbo la Atlanta, Georgia nchini Marekani imewafukuza kazi askari polisi wawili ambao picha zao za video zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wakiwafanyia ukatili watu wenye asili ya Afrika. Askari hao wakiwa na askari wenzao wazungu walionekana wakilivamia gari la vijana wawili wa Kiafrika, ambapo mmoja mara moja alianza kupasua matairi ya gari la vijana hao huku mwingine akimfuta kwa nguvu nje binti aliyekuwa ndani ya gari hilo. Askari mwingine alikwenda upande wa dereva na kuvunja kioo cha gari huku akimvuta kwa nguvu kijana huyo, na askari kwa pamoja wakawachangia na kuwapiga vijana hao, wakati vijana hao ambao ni wanafunzi hawakuonyesha upinzani wakati wa kukamatwa. Idara ya polisi imeomba radhi kwa tukio hilo na kusema kuwa tabia ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi haiwezi kuzuia maandamano ya watu wanaopinga kifo cha mtu mwenye asili ya Afrika George Floyd aliyeuawa akiwa mikononi mwa polisi. Maandamano ya kupinga kifo cha Floyd yamekuwa yakiendelea katika majimbo mbalimbali nchini Marekani licha ya nchi hiyo kuzuia watu kutembea hovyo katika majimbo yapatayo 21. Katika baadhi ya maeneo maandamano hayo yamekuwa ni ya amani, lakini katika baadhi ya maeneo pia yameendelea kuwa na ghasia, hasa pale askari walipothubutu kutumia nguvu kupita kiasi. Wakati huo, askari polisi katika jimbo la California nchini Marekani wameanza kuungana na waandamanaji kupinga mauaji ya Floyd kinapaswa kulaaniwa. Askari hao wameonekana wakipiga magoti na kusali kabla ya kuungana na waandamanaji na kutangaza kuwa wako pamoja. Marekani imesema ilazimika kutangaza hali ya tahadhari baada ya maandamano hayo kuambatana na ghasia katika baadhi ya maeneo. Naye Rais Donald Trump wa Marekani ameshutumu vikali kikundi kimoja nchini humo cha Antifa kuwa ndicho kinachochochea maandamano hayo, ambapo jana usiku waandamanaji walikwenda hadi karibu na ikulu. Waandamanaji walikwenda nje ya ikulu ya Washington na kuchoma moto matairi kabla ya kutawanywa na polisi.